Yes, subira huvuta heri ndio kitu ambacho ningependa kushare nanyi vijana wenzangu, kwa sababu najua tunapitia mengi, lakini wenyewe wanasema kila kitu kitapita, kwa maana ya kwamba hakuna ugumu usio na mwisho. Mimi naitwa Saidi Tuntu, nipo na Golisi MURO mwamba kwelikweli, na hii ni VAR. Bwana MURO, uko sawa sawa?
Bwana, niko sawa sawa, lakini umenikumbusha kitu.
Mm. Mhm.
Kuna swaiba wangu mmoja anaitwa Heri,
Mm.
au sio?
Ndio.
Sasa Heri anaishi jirani kabisa na sister moja anaitwa Subira.
Mm. Mm.
Sasa mbona methali haitimii kila siku, Subira huvuta Heri?
Mm.
Mbona Subira akashindwa kumvuta Heri wakae pamoja? Heri anapita tu pale kila siku, mama Subira salama, Subira yupo ndio.
Eh. Mm. Mm.
Mbona Subira haivuti Heri?
Mm.
Tukaona ndoa ya Subira na Heri.
Mm.
Unajua ukiipata siku ndoa, bwana harusi anaitwa Heri, bibi harusi anaitwa Subira.
Mm.
Yaani siku ya harusi pale kwenye bango la Subira amvuta Heri hadharani, yaani ndio unaiona ile
Mm. Mm. Tunaondoka na engo hiyo title. Mm.
Subira amvuta Heri.
Amvuta heri.
Sio masiara hiyo, inatokea mara chache.
Sio masiara. Mm.
Hamisi kumuoa Hamisa mara chache sana.
Mm.
Fadhili kumuoa Fadhila, sasa
Mm. Saidi kumoa Saida.
unajipakulia minyama.
Bwana MURO, karibu sana bwana mwalimu.
Nakushukuru sana.
Mambo mazuri.
Mwenyezi Mungu azidi kutukuzwa.
Mm.
Yaani ukishaona unapumua hulipii.
Ndio.
Hivi ushawahi kuwaza tungekuwa tunalipia kila mara moja tu, hata kama ni shilingi 10.
Kwa kweli kuna wengine
Shehe wangu
Kuna wengine sisi mtaji wetu tungekuwa tayari tumeshanyimwa muda mrefu sana.
baba utoboi hata masaa mawili. Hela imeisha.
Mm.
Naambia bwana kifurushi kimeisha.
Bando limeisha limekata.
Unaendelea unalipia.
Mm.
Niambie.
MURO, karibu sana bwana.
Asante Saidi.
Bwana MURO, tumemwona hapo Simba Sports Club amecheza dhidi ya Nsingizini Hotspurs katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini michezo kadhaa huko nyuma wamemkosa goalkeeper wao, manake nambari 1 hapa namzungumzia Pimpin Kamara Musa, Pimpin Musa Kamara amekuwa na kiwango bora kweli kweli, hilo hatuwezi kulificha, lakini majeraha ndio ambayo yamemweka nje.
Musa.
Lakini yupo mzawa Mtanzania Yakub Suleiman amekuja sasa kuanza kuonyesha umahiri wake, umaridadi wake, lakini na ubora ambao yuko nao.
Yeah.
Ni kwamba tuseme tu Simba hawajala hasara kabisa kabisa juu ya performance ya Yakub Suleiman. Nataka leo umzungumzie Yakub Suleiman, ni kama kwamba tayari umepata Mtanzania mwingine ambaye ameanza kuweka legacy mpya, kwa sababu ni kijana mdogo kweli kweli.
Of course, anaweza sio mdogo wala sio mkubwa, akawa ni wa daraja la kati, au sio?
Ndio. Ndio.
Lakini tunasema kwa umri wake bado
Ndio. Ana vitu vya kujifunza.
ana muda mrefu wa kucheza, si ndio?
Ndio.
Probably anaweza kuwa ni between 22 mpaka 26, 7, lakini ana muda mrefu sana wa kucheza.
Mm. Mm.
Uzuri tena kwenye position ya magolikipa huwa inazungumzwa kwenye magolikipa, kadri umri unavyozidi kusonga anakuwa kama mvinyo.
Ndio. Mm. Mm.
Unajua mvinyo ukiweka kabatini muda mrefu ndo unazidi kuwa mtamu.
Mm. Mm.
Yaani unavyozidi kuchachuka ndo unazidi kuwa mtamu.
Mm. Kumbe mvinyo hapo hivyo eh?
Si zabibu ile, si unazivundika tu.
Mm. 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 Ndio.
Kwa kadri unavyozidi kukaa ndo unazidi kuwa sweet.
Mm. Mm.
Ukiunywa mapema mapema unakuta ni mchachu.
Mm.
Sasa golikipa ni vile vile, kadri umri unavyozidi kwenda ndo anagundua kiwango cha makosa aliyoyafanya kinapungua, sababu kila siku anajifunza kuya correct.
Ndio. Mm. Mm.
Hakuna binadamu bora kama yule ambaye ana correct mistake.
Ndio.
Yaani ili uwe mtu bora kwenye kitu unachokifanya, usijifunze vitu vipya, jifunze sana ku clear makosa ya nyuma.
Mm. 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 Hakika.
Ndio ubora ulipo.
Hakika.
Sijui kutamka vizuri spelling, nenda kajifunze.
Mm. Mm.
Ukija ndo tutakuona bora.
Ndio.
Kwa nini AS Vita Club wengine wanatamka lakini MURO lazima aitafsiri?
Mm.
Ndo unajicorrect kwenyewe.
Mm.
Kumbe sitaki kusema AS Vita Club, Association Sportive Vita Club.
Mm. Mm.
Kwa nini RS Berkane?
Mm.
Kumbe ni Renaissance Sportive Berkane.
Mm.
Ile USM ni nini?
Mm.
Union Sportive de la Medina. Sasa hiyo ni kujiweka.
Mm.
Sasa hata golikipa anajiuliza kwa nini nafungwa sana mipira ya chini?
Ndio. Mhm.
Kumbe sinyumbuliki, maybe eneo langu la kiuno, miguu yangu na mikono yangu havina coordination, siko flexible. Kwa ataenda kufanyia kazi eneo la flexibility ya kucheza mpira ya chini.
Kesho akija kila mali zinazopigwa chini amesave, unasema da, bonge la kipa, kumbe amecorrect mistake yake moja tu ya kusave chini, au sio?
Mm. Ndio.
Inawezekana labda kugombania mipira ya hewani, wanasema high claim, ilikuwa inamsumbua, anachelewa labda tukio, mtu anakuwa kashapiga heda, katafuta engo, ama akitoka anatoka bila mahesabu, anapishana nao.
Mm. Mm. Mm.
Akiifanyia kwenye mazoezi kazi, wanasema da, huyu kipa tunamwamini bwana, ikiwa faulu yoyote waga anatoka anasave, ikiwa kona yoyote hatuna shida, waga likitoka limesave.
Mm. Mm.
Hizo ni correction of mistakes. Kwa hiyo katika ubora atakuwa nao kadri umri utakapokwenda, ni kwa sababu atakuwa amejifunza kucorrect baadhi ya mistakes, au sio?
Mm. Ndio.
Sasa wakati huu ambao Musa Pampa Kamara ana majeraha, inawezekana ndio wakati ambao Simba wanajipiga piga kifua, alafu wanasema hapa tulicheza kama Pele, hapa karata zetu tulizichanga sawa sawa, hapa scout wetu aliyefanya kazi ya kutuambia huyu anaweza akatusaidia alikula hela yetu kihalali.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ni kwa sababu Yakubu akiwa na JKT alikuwa anaonekana ni material za timu za daraja la kati, maybe nafasi za 5, 6, 7, 8, 9, 10, timu za eneo hilo.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Hakuwa kabisa mtu yeyote amewahi kumweka kwenye daraja la kucheza top clubs.
Mm.
Hakuwa mtu yeyote anaamini atakuja kucheza national team.
Ndio.
Lakini tunapozungumza leo hii ndio golia namba 1 ya timu ya taifa.
Ndio.
Wakati huu Manula akiwa hayuko physical fit, maybe wakati ule bado anajiuguza, hata alipopona hatujui kwa sasa hali yake kama yuko physical fit, hata wakati ambao mentally hakuwa sawa, bado unaona Yakubu ndo alikuwa anabakia kuwa goalkeeper
Ndio. Mm. Ndio.
namba 1.
Mm.
Mbele ya nyakati ambazo tumewahi kuwashuhudia kina Beno Kakolanya, tumewahi kuwashuhudia kina Yona Amos pale Pamba, Metacha Mnata excellent, moja ya makipa ambao wameshawahi kuitwa sana kwenye national team.
Mpira ametacha. Mm. Ndio.
Hussein Masalanga wa Singida Black Stars ambaye jana alikuwa golini wakati klabu inakwenda kwenye hatua ya makundi ya shirikisho.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini Yakubu inawezekana discipline ambayo aliipata pale JKT chini ya kocha Hamad Ali ikawa imempushi sana, kwa sababu alikuwa kwenye timu ambayo kocha wake ana emphasize ama anasisitiza timu icheze kuanzia chini, anasisitiza timu iwe na muunganiko mzuri kuanzia kwa golikipa mpaka eneo la juu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini inawezekana Simba walimnunua kwa sababu ya kuja kuwa backup ya Kamara.
Mm.
Sasa mara nyingi unakuta kipa akiwa hana majeraha wala hana matatizo ya kinidhamu, sijui kapewa kadi, sijui amefungiwa michezo, huwa ni ngumu sana golikipa namba 2 kuchukua nafasi yake kama golikipa namba 1 ana perform vizuri.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini kwa Yakubu ni kama wanasemaga blessing in disguise, yani kama neema inadondoka katika nyakati ambazo mwingine amepata shida.
Mm. Mm.
Siwasikiaga ile kufa kufaana.
Mm.
Yani ukiona wakati ambapo maji hayatoki katika mtaa fulani, ndio yule bwana ambaye alitunza kwenye matenki ndo neema kwake, au sio?
Ndio. Mm. Ndio.
Mvua ikipiga kupita kiasi, ndio wakati ambao muuza mwamvuli yeye anaenjoy, wakati nyie mnateseka.
Mm.
Jua likiwa kali, ndio muuza vinywaji baridi anaenjoy, kwa sababu mtaenda kununua ili mnywe muweze kukata kiu.
Mm. Mm. Najua kali kweli kweli mwalimu Muro.
Au sio?
Mm.
Sasa Yakubu naye amekutana na hicho kitu.
Hakika.
Kwanza kwenye national team, wakati ambao Aishi Manula hayuko sawa, kwa maana ya hajawahi kuwa katika chaguo la kwanza wakati huo Simba, au sio?
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo timu ya taifa ilikuwa haina goalkeeper Aishi Manula ambaye alitakiwa awe 100% fit.
Ndio.
Ilibidi apatikane goalkeeper ambaye anacheza kwenye klabu yake panga pangua, ndio kina Yona Amos, kina Metacha Mnata na Yakubu akapenye humo humo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kukosekana kwenye game kwa Manula ambao ni shida kwa Manula, kwake ikawa ni neema, blessing in disguise hiyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Simba pia anakuja msimu hata hujachanganya, Musa Pampa Kamara anaumia mechi ya Gaborone, Mwamba anachukua nafasi yake, hatua zinazofuata za ligi anacheza, mechi za Champions League za kufuzu makundi yumo.
Mm. Mm. Ndio. Yumo. Mm.
Kaumia Kamara ambao ni disguise, blessing ameipata nani? Yakubu.
Mm.
Lakini kupata blessing jambo moja tu, ni jambo la pili.
Ndio. Ndio.
Unaitumiaje hiyo nafasi?
Hakika na ndo wengi wanapochemka hapo.
Au sio? Ndio utofauti unapokuwa.
Mm.
Je, watu wanamkumbuka yule ambaye mwenye namba yake?
Mm.
Ukiona unacheza games alafu kila siku anatajwa yule ambaye ameumia, wewe hujafika bado.
Mm.
Ila ukiona minong'ono imepungua, unajua ukifanya vitu vizuri waga kelele zinakuwa chache.
Mm. Mm. Hakika.
Ukizingua ndo utawajua watu.
Mm.
Kile kispika kile cha sumu ya panya utakisikia.
Mm. Sumu ya panya mende.
Yaani utakisikia tu hata dirishani mwako watu wanavyokungonga.
Mm. Ndio.
Ukiingia tu kwenye Instagram, Facebook sijui na ma YouTube, unakutana na comment.
Mm.
Bwana tutoleeni huyo.
Tumtaki.
Hana hadhi huyo.
Na siku hizi mitandao haifichi kitu, yaani
Tena bahati mbaya hawaendi kwenye page ya sijui media, wanafuata kwenye page yako wewe mwenyewe.
wanakushambulia kama nyuki.
Wanakuja DM kama mbwa mwitu.
Mm.
Wanafika kweli. Maskini unatuzingua au umekula hela.
Mm. Mm.
Maskini unakuta hata 100 hajaikula ya watu. Kwa hiyo anafanya vizuri sana kwa sababu inawezekana kajengwa na maeneo yote mawili.
Mm. Mm.
Inawezekana kwa kucheza JKT na kuwa regular misimu hii miwili, kwanza imempa kujiamini kwa sababu anacheza game by game, lakini kuaminiwa kwenye national team mashindano mbalimbali ikiwemo chani yote ametwanga yule bwana mpaka Stars inafika kwenye robo finali na inaondolewa na Morocco.
Ndio. Mm. Hakika. Mm. Ndio.
Hicho tu kinatosha engo zote mbili kuwa na imani.
Mm.
Yeye kama mchezaji kujiamini kwa sababu ameshacheza national team, kacheza JKT na yuko Simba.
Mm.
Namba mbili, benchi linamwamini kwa sababu linamuona wapi? Huyu huwa tunamuona anavaa jezi ya timu ya taifa na anaanza, tunaachaje kumwamini?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo timu inakuwa na magolikipa wawili ambao kwenye mataifa yao yanaaminika.
Mm. Mm.
Musa Pampa Kamara ndo golikipa namba 1 Guinea, timu ya taifa ya Guinea, Guinea Conakry.
Ndio. Mm. Mm.
Ayubu kwa amini tunamzungumza Yakubu ndio golikipa namba 1 ya timu ya taifa ya Tanzania.
Mm. Ndio.
Unaiona hiyo eh?
Mm.
Kwa Simba wanapata magolikipa haya. Sasa kwa yeye binafsi, eneo kubwa ambalo anapigiwa kelele na watu wengi wa mpira, hasa wakati huu ambao mpira wa kisasa unataka timu ianze kubuild mashambulizi kuanzia chini, wengi wana doubt, wana mashaka na footwork yake, uwezo wake miguuni, hasa katika wakati akiwa na mpira, kwa maana ball playing.
Mm. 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 Ndio.
Magolikipa sasa huishi tu kuambiwa anapangua vizuri, ana punch, anadaka kama nyani.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa hivi unaambiwa kuna jukumu la pili ile wanasema secondary role, unaweza kupasia under pressure, timu inaweza ikatoka au vipi
Mm. Mhm. Ndio. Unaweza ukapandisha timu.
kwa pasi yako.
Mm.
Mimi naona kwa asilimia kadhaa anafanya vyema, lakini inawezekana analinganishwa na watu wengi sana ambao washafanya bora, maybe kina Djigui Diarra, Aishi Manula, Musa Kamara mwenyewe, kwa sababu wana footwork, wanaweza wakacheza vizuri ndani ya kiwanja kama wachezaji wa ndani, japokuwa ni golikipa.
Mm. Ndio. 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 Mm. Mm.
Ni kitu ambacho kinaboresheka, kinafanya nini?
Ndio. Ndio. Naboresheka.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo tunasema kwenye football vinaboresheka na kuna vitu ambavyo ni uwezo wa mchezaji binafsi, au sio?
Mm. Ndio. Ndio.
Miongoni mwa vitu ambavyo tunasema ni vitu ambavyo mwalimu anaweza akavibadilisha ni hata uwezo wa kupasia na kumiliki mpira.
Ndio. Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo tunasema ni individual, lakini vinaongezewa nguvu ndani ya mazoezi, sababu
Wenyewe wanasema vinazungumzika manake.
vinazungumzika. Maana yake mwalimu wa magolikipa anaweza tu akaandaa drills zake, segment zake za mazoezi ya yeye kucheza sana na ule mpira, au sio?
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini kama golikipa vitu basic anavyo, sasa natakiwa nihamishe mipira, natakiwa nipasie center backs wangu tutapoanza chini, anafanya.
Mm. Mm.
Lakini watu wanamkompea na watu wanaofanya katika ubora wa kina Diarra au kina Manula, si ndio?
Mm. Ndio.
Kitu ambacho kinaweza kurekebishika.
Mm.
Angekuwa vitu visivyorekebishika, kwanza namba moja, kama huna mentality ya kuwa we ni mshindi, hiyo hata aje Ancelotti hawezi kuja kubadilisha. Yaani ukishasema hata mimi sitaweza, atakuja hata Guardiola hutaweza.
Hakika. Mm. Ndio.
Hivyo vitu mara nyingi waga ni vigumu sana kuvibadilisha.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Lakini namba mbili, moja ya kitu ambacho ni Ngumu sana kubadilika kwa mchezaji, ambacho hichi waga tunazungumza sana, utayari wa kujifunza.
Mm.
Yaani wewe ukiwa haupo tayari kulearn ndani ya kiwanja kutoka kwa benchi la ufundi, wewe huwezi ukabadilisha hiyo, sababu wao wanakuona wewe jioni, ila wewe ukishakwambisha bwana, mimi naona niko sawa, huwezi ukalearn.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana kuna watu wamefanikiwa sana kwenye football sababu wanajifunza small small details, hichi kiwe hivi, hichi kiwe vile.
Mm. Ndio.
Na watu wana mchezaji anacheza kile, anakwambia mimi bwana role model wangu fulani, alafu fulani huyo bado naye anacheza mpira. Kwa hiyo yuko tayari kujifunza, au sio?
Mm. Hakika. Mm.
Ila ninachopenda kuhusu Yakub Suleiman ni golikipa ambaye kila siku unaona ana improve kwenye baadhi ya vitu.
Mm. Hakika.
Leo tu katika mchezo wao dhidi ya wale tunaozungumza
Mm.
hawa Nsingizini Hotspurs, amefanya saves karibia 4 hatari, na zingine ni kwenye goal line.
Nsingizini Hotspurs. Mm. Mm. Ni sehemu za maana kweli kweli.
Of course, first half alifanya moja ya mpira wa juu, second half kafanya kama mbili za mipira ya chini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye issue ya saving, kwenye issue ya namna anavyoisave team, kwenye issue ya namna anavyoshambulia mipira ndani ya eneo lake la 18, superb, naye katiki kwenye kibox.
Mm. Mm.
Inawezekana tu labda mambo hayo madogo madogo ya kiufundi, techniques, kwa maana uwezo wa kuchezea mpira, unaweza ukawa, sababu magolikipa kwa sasa wanatambulika kama aina ya wachezaji ambao pia ni kama midfielders.
Mm.
Ana mandate ya kuamua timu ielekee wapi kwa pasi yake moja, na ataendelea kuimprove.
Hakika. Mm.
Inawezekana mimi nikasema kwa muda si mrefu kutoka sasa Simba wanaweza kuwa na kauli ya no Kamara no problem, kwamba hata kama atakuwa na Kamara inawezekana wasione kama kuna matatizo kama Yakubu anaendelea kuimprove.
Mm. Mm.
Bahati nzuri kwake, ambayo hiyo ni bahati wanaipenda wachezaji wengi wawe nayo, si mtu ambaye anapatwa na majeraha ya mara kwa mara.
Mm. Mm. Mm.
Tunasema sio prone to injury.
Mm.
Kuna wale players tunasema ni prone to injury. Akishakuwa na majeraha ya mara kwa mara, performance inashuka.
Mm.
Performance inashuka kwa sababu kila siku yuko clinic anafanya treatment, akirudi anacheza muda mfupi tena anarudi kwenye treatment.
Mm. Mm.
Kwa hapatagi full time ya yeye kuwa physically fit, mentally fit na kutoa 100%.
Mm.
Na imani inapungua kwa sababu player anayepata majeraha mara kwa mara huwa haamini kama amepona 100%. Kwa hata sehemu ya kuingiza mguu kufanya matukio hawezi.
Mm.
Sasa Yakubu at least ni aina kipa utampata muda mrefu kwa sababu umkuti sana kwenye majeraha. Na pia ni discipline hiyo, inaweza kuwa discipline yake ya kimaisha, analala kwa wakati, vitu anavyokula, weight yake anaicontrol. Ikitokea amepata jeraha analiuguza katika muda sahihi, inawezekana anapumzika sahihi, hana starehe zile ambazo ni hatari kwa mchezaji ambazo zinafahamika, wala tusizungumze sana, lakini ni top goalia kwa sasa.
Mm. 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 Mm.
Na mimi naamini bado Simba wanajivunia sana kuwa naye. Hata kama Kamara atapona atarejea kwenye namba yake, lakini atatakiwa kuifanyia kazi.
Mm. Hakika.
Na bahati nzuri hatabweteka, sababu ameshaona anachokifanya kijana.
Mm. Mm.
Kacheza mechi mbili za hatua ya awali second round hii, hajaruhusu goli hata hii, 3-0 kule Eswatini, bila bila hapa.
Mm. Moja. Ndio. Mm.
Kwa katoka na clean sheet yake.
Hakika.
Au vipi?
Ndio.
Kuna la ziada?
Hakuna la ziada. Starehe ambazo zina
Zina ni hatarishi kwa mchezaji, zipo nyingi.
tukiachana na wachezaji, zipo starehe ambazo ni hatarishi kwa waandishi pia.
Kwa waandishi.
Eh.
Kuna mtu anataka umseme?
Nataka hiyo yani tuzungumze segment ijayo, tuzungumze kuhusu starehe za waandishi zipi ambazo wanatakiwa waache.
Acha kunywa kwanza vitu vya baridi, sababu zitaharibu sauti yako.
Mm. Hapo vipi?
Wewe unakunywa vitu vya baridi.
Mbona nakumbuka kutakia siku njema bwana.
Nakushukuru sana Saidi, na wewe pia, mpaka wakati mwingine panapo majaliwa.
Asante sana.